Kufikia kwa sasa bodi ya ligi pamoja na kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Miguel Gamondi ni kama kimeshaeleweka hivi. No problem. Imekuwaje? Tega sikio lako kwa umakini. Ebana, ni kuwa bodi ya ligi kuu nchini Tanzania TPLB weekend iliyopita ilifanya mabadiliko madogo ya ratiba ya ligi kuu Tanzania bara kwa kurudisha nyuma pambano la Yanga dhidi ya Azam FC ambalo lilikuwa limepangwa kuchezwa ifikapo Oktoba 25 na kulipanga lichezwe sasa ni wikendi hii ambapo itakuwa ni Oktoba 22 ambapo itakuwa siku ya Jumapili. Hili ni jambo ambalo limemfurahisha sana kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Miguel Gamondi ambaye amesema hivyo ndivyo ambavyo yeye alikuwa anataka. Kocha Miguel Gamondi amesema pia anaamini hadi mechi ipigwe Jumamosi hii tayari nyota kadhaa ambao walikuwa wameondoka katika kikosi hicho kwenda katika majukumu ya timu zao za taifa watakuwa wamesharejea na kumrahisishia kazi ya kuzisaka pointi tatu nyingine na kujiweka pazuri kwenye msimamo wa ligi hiyo inayoongozwa na Simba Sports Club yenye pointi 15, tatu zaidi na alizonazo Yanga Sports Club. Nukuu ya kile ambacho aliweza kukizungumza kocha Miguel Gamondi kuhusiana na taarifa hiyo ambayo imeonekana kuwa njema sana kwa upande wake. Nimefurahishwa na mabadiliko ya ratiba, kwani awali nilikuwa naumiza kichwa namna ya kupata mechi ya kirafiki ili kuwajenga kimwili na kiushindani wachezaji ambao wamekaa nje ya uwanja kwa muda bila kucheza. Djigui Diarra, Stephane Aziz Ki na Khalid Aucho wanacheza mechi za mwisho za kirafiki wakitumikia timu zao za taifa Oktoba 18. Nimewaamuru warudi siku inayofuata ili kujiandaa na mchezo huo na Azam, kwani ni mchezo mgumu na wenye ushindani mkubwa. Mwisho wa kunukuu kile ambacho aliweza kukizungumza kocha Miguel Gamondi. Kocha huyo pia amekiri anatambua ya kuwa ugumu wa ratiba iliyo mbele yake, hivyo atahakikisha anawaandaa wachezaji wote kwenye ubora ili kupeana nafasi ya kucheza na wengine kupumzika kulingana na aina ya mashindano walionayo. Kwa namna ambavyo ratiba inaonyesha ni kwamba Yanga Sports Club ikimalizana na Azam Oktoba 22 itakuwa na kibarua kingine ifikapo Oktoba 26 dhidi ya Singida Fountain Gate, na baadaye ifikapo Novemba 5 watavana na watani wao Simba Sports Club, halafu kisha itaenda Tanga kucheza na Coastal Union ifikapo Novemba 8. Mimi niseme asante kwa muda huu. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo ni kusii tu usiache kusubscribe. Hii ni Wolves Sports.